Asili ya Yanga ni waliofanya usajili. Kwanza waliofanya usajili kwa neno la kwanza, mimi kama shabiki ni washukuru sana la kwanza. Alafu la pili ni aina ya wachezaji. Unajua zamani kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakivaa ile jezi ya Yanga tu, hawajui thamani ya timu. Kwa hiyo hawa waliokuwepo sasa hivi, ni uongee ukweli bila kupepesa macho, wanajua thamani ya Yanga, na ndio maana unaona mchezaji mpaka dakika ya mwisho anatoa jasho lake mpaka dakika ya mwisho, na uhakika kwa wanachostahili ni Mwenyezi Mungu atawalipia sana wachezaji wa Yanga.
Ni mechi ya tano sasa Yanga mmeenda robo finali kwa maana ya Prison nani Polisi Tanzania, Kagera Sugar, Coastal Union nini pia mnaungana nao katika robo finali. Na watani zenu wanacheza kesho. Nadhani robo finali ni michuano ya aina gani yani kwenu?
Maanake aliyevuka eneo hili ni bora zaidi, na niwaambie tu walioko mbele yangu wajiandae kucheza na Yanga, sio waje tu, wajiandae kucheza na Yanga kwa sababu Yanga hii sio Yanga ile walishaizoea. Hii Yanga hii ni ya moto. Ukitaka kukutana na Yanga, ukishamaliza kukutana na Yanga sasa wewe ndio utaenda kumhadisia mpinzani wetu kwamba bwana, nimekutana. Kwa mfano kama sasa hivi hapa hawa Biashara ibidi wapeleke ujumbe Mtibwa kwa sababu tuna mechi na Mtibwa. Wapeleke Mtibwa, Mtibwa watupeleke Manungu, watupeleke sijui Mbeya, watupeleke sijui wapi. Sisi kazi yetu ni moja. Sana sana niwaombe viongozi wanaonisikiliza sasa hivi wa serikali na TFF kwa ujumla, watathmini sana waamuzi, wanatuharibia ladha ya mpira.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Tuendelee kuipenda timu yetu na viongozi wetu, na sisi wenyewe tupendane kwa pamoja. Ni washukuru mashabiki wa Yanga ambao hawakuja kulipa kisasi kilichofanywa na mashabiki wa Simba, kwa sababu jana mechi yao kuna mambo waliyofanya ambayo kiukweli ni ya kukemea sana. Lakini leo mashabiki wa Yanga tumeishi nao vizuri tu. Tumeonyesha nini maana ya klabu kubwa.